Wadau, leo niko na idea mzuri hapa.
Continue.
Sijui kama itawapamba nyinyi, lakini niko na idea. Tuseme tu ni idea.
Okay.
Sijui vile nyinyi mtaifikiria, lakini ni idea tu. Nilikuwa ninauliza kwa wale watu wenye wanakufa, wale watu wanakufa. Unastukia mtu amekufa, aki ameenda na vitu mzuri, anawacha wengine hawana.
Jameni.
Kama kwa mfano, unakuta mtu amekufa, ako na macho mzuri, anakufa nayo, anazikwa nayo, anawacha mtu mwingine ana macho.
Oh my God.
Unakuta amewacha mtu kipofu.
Continue.
Si akuwa anakufa anapeana hiyo macho yake mzuri. Tunamtoa macho mzuri, tunapea huyo kipofu, alafu tunatoa hiyo kipofu ile macho ako nayo, tunapea huyo mwenye amekufa. Mnaona aje? Ama mdomo. Unastukia mtu amekufa akiwa na mdomo mzuri bwana, meno imepangwa ikapangika. Na mwingine hapa ako na mabengo, ingine imeoza hapa, ingine huku sijui inakaa rangi gani. Eh? Unastukia huyo mtu amekufa, amezikwa na meno mzuri, mdomo mzuri. Anawacha mwingine hapa akiwa na meno inakaa sijui aje.
Allah.
Ni kama meno ya ndovu.
Okay, enough.
Ingekuwa vizuri kama huyu mwenye meno mzuri angekuwa anatolewa hiyo mdomo yote, inapatiwa huyu mwenye hana, huyu mwenye ako na meno sijui inakaa aje, anapatiwa hiyo mwenye anakufa.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Ama nywele, unakuta mtu amekufa ako na kichwa mzuri, nywele inakaa smart.
Eh?
Alafu anawacha wengine hawana nywele. Tukue tunatoa hiyo nywele, anapatiwa yule mtu ako na upara.
Ulisikia wapi?
Wenye anataka nywele. Niko na uhakika ni wengi wanataka wakuwa na nywele. Ama mtu nakuta ako na nywele mbaya, anatolewa ile ya yule amekufa akiwa na mzuri, inakuwa kwa huyu mwenye ana nywele mzuri.
Anaongea ukweli.
Kama kuna kifo ingine imechukua msichana mwingine huko kwetu. Pa, huyo msichana zi kitu ingine imeniuma.
Jameni.
Yaani imeniuma sana. Huyo msichana alikuwa amesoma. Ako na akili mingi bwana. Kiingereza ile anaongea ni kama ya Amerika.
Chai.
Alafu alikuwa na mwili mkubwa. Hapa nyuma, hapa nyuma unajua tu ilikuwa imejaza. Sasa wakati amekufa, nikafikiria si angenipatilizia akili na madawa. Si angenipatilizia tu akili na madawa. Mimi nimpatie hii yangu ndogo, akufe nayo. Anipatie hizo. Lakini shauri yangu.